Waghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma. Na siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkasirikia sahaba wake ambaye anaitwa Usama mtoto wa Zaid, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake. Indama qatala man qala, pindi Usama kwenye uwanja wa vita alipomuua mtu ambaye aliyesema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola mmoja, mutaawilan fi niyatihi, kumuua kwake yule mtu ni kwa sababu alimtafsiri vibaya kwenye nia ya mtu kama yule. Vipi huyu bwana wakati anakata vichwa vya Waislamu, Osama akamuona yule bwana. Alipomuona tu yule bwana, Osama na yeye akainua upanga wake. Wakati ameinua ule upanga, yule jamaa alipouona tu akasema la ilaha illa Allah. Osama akasema hapana, huyu jamaa yaonekana amesema la ilaha illa Allah kwa sababu ya kuhofia huu upanga unaokuja kwake. Osama akachukua hatua papi ya kumkata kichwa yule jamaa. Ameyafanya hayo kwa sababu gani? Kwa sababu ya tafsiri mbovu aliyokuwa nayo dhidi ya ile la ilaha illa Allah ambayo imetoka kwa yule kafiri. Faqad jaa fil hadith, hakika imekuja kwenye hadithi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, aqala la ilaha illa Allah wa qataltahu. Osama amesema la ilaha illa Allah, alafu wewe umemmaliza huyo mtu. Qala, mpokezi wa hadithi akasema, qultu ya Rasul Allah, Usama akasema ewe Mtume wa Allah, innama qalaha khawfan min as-silahi, hakika ameisema la ilaha illa Allah sababu alihofia panga, silaha yangu, ndio maana akasema la ilaha illa Allah. Qala, Mtume akasema, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la, mbona usingeupasua moyo wake ukajua amesema la ilaha illa Allah kwa sababu ya kuhofia huo upanga au kinyume na hivyo? Mbona usingempasua huo moyo wake? Fama zala yukarriruha alayya, Usama anasema hakuacha Mtume kuyakariri na kuyarudia maneno hayo kwangu, hata tamannaitu anni aslamtu yaumaidhin, mpaka nilitamani niwe nimesilimu siku hiyo, sijasilimu hapo mbeleni. Kwa nini asiwe ameingia kwenye jambo kama hili? Kwa sababu Mtume hakuacha kulikariri. Mbona usingeupasua moyo wake ukajua anasema la ilaha illa Allah kwa sababu ya kuhofia huo upanga, au alikuwa na sababu nyingine? Yani Mtume ikawa hilo neno analikariri na kulirudia, maana yake amekasirika juu ya kile kitendo cha Usama kumtafsiri yule bwana nia yake na dhumuni lake juu ya la ilaha illa Allah. Haya, mimi na wewe leo tunadhaniana mangapi? Tunadhaniana mangapi ambayo ni machafu, ni mabaya katika maisha yetu, kwa sababu ya chuki binafsi, kwa sababu ya nini? Kinyongo, kwa sababu ya kumchukia mtu, ndio unakwenda unamtafsiri dhana tofauti tofauti. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 96. Al-Bukhari pia ameipokea biikhtilafi yasir, kwa tofauti ndogo, utaipata kwa nambari 4269. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2643.